Unajua mama, kitu ambacho kinachonishangaza mimi, Irene hawezi kukaa siku 14 bila kunipigia simu.
Si ungemwambia kwamba hili swala linafuatiliwa na polisi?
Hebu naomba uniambie ukweli kama kuna chochote unachokijua kuhusiana na mwanangu.
Unamaanisha nini?
Kwani usisubiri tumemaliza kula tukae chini ndio tuongee?
Umekuwa ukiendelea kumtumia SMS za vitisho, matusi na kila aina ya ujinga.
Sasa wewe kinachokuchanganya ni kupotea kwa mwanao tu, hakuna kitu kingine.
Heshima yako mkuu.
Sikiliza kwa makini nikwambie, kuna jambo limetokea. Yapata wiki 2 sasa mjukuu wangu amepotea na hajulikani hadi sasa alipo. Sasa waambie wenzio wote, leo usiku kutakuwa na kikao cha dharura.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Naenda.
Kwa hiyo wewe bado uko na msimamo wako ule ule?
Mom, please. Acha niende. Nitawahi kurudi.
Hivi kwa nini wewe unaing'ang'ania sana hiyo safari?
Ma, si unajua mimi sijatoka muda mrefu na hata hivyo siko peke yangu wala sitokuwa peke yangu. Please.
Ila
Ma, please. Let me go. Naomba niende. Okay? Baadaye. Baadaye, love you.
Mke wangu, hivi kweli wewe umekula leo?
Ile nina raha gani?
Punguza mawazo basi. Mimi nimeshakwambia kila kitu kinakwenda kukaa sawa kabisa.
Kwa muda gani na wakati gani? Eh? Leo ni siku ya 14. Unaniambia hivyo kila siku na hakuna chochote kinachoendelea. Na wewe huna uchungu wa mtoto kama mimi. Sasa hivi unaniambia oh, ule. Nini mimi na raha gani? Kuna ni nyinyi wenye raha zenu.
Lakini hili jambo linatutafuna wote.
Wewe linakutafuna kwa upande gani? Na wewe huna uchungu na mtoto. Narudia tena. Natoa siku 3 tu. Nataka mwanangu awe amerudi hapa. Na usisahau, wewe ndio ulikuwa umechukua dhamana ya mtoto wangu kuondoka hapa. Mimi nilishakataa. Na ulikuwa una ajenda gani ya siri hapa katikati? Nimeshakwambia mimi namtaka mtoto wangu.
Sema mama, chakula kitamu sana.
Ah, najua tena mamako. Babako mimi alinipenda kwa mapishi kabla hajanioa. Alikuwa hataki apikiwe na mtu mwingine yeyote. Na wewe mwanangu uhakikishe mke unampata ajue kupika. Mwanamke mapishi babwe. Usipate aibu akija wageni. Alafu ninakuja tabia, mambo mengine yanakuja baadaye.
Kwa hiyo natakiwa niwe makini sana katika kuchagua.
Sana. Ili usije ukaangukia pua. Maana kuja kustuka utakuta tayari umeshaumia.
Wakati mwingine naona akili kiruka njia wewe.
Alafu mama, hivi unayo taarifa kwamba Irene haonekani kwao hii ni wiki ya pili sasa?
Najua. Hebu tuendelee kula. Nataka kuongea kitu.
Bora mzunguko umeisha. Tunaenda kwenye story kamili sasa.
Unasema nini wewe?
No, sijaongea kitu.
Mbona hata mimi nimekusikia?
No, sijaongea kitu. Saizi naona masikio yenyewe yanaanza kuwa mabovu.
Mimi mwenyewe pia nimekusikia. Tizama.
Hawa kuyu.
Kula mwanangu. Simwendekeze.
Mimi nakuficha wewe.
Donald, narudia kusema kuna kitu unanificha. Alafu unaweza ukajidanganya kwa kudhani kwamba mambo unayofanya hakuna mtu ambaye anaweza akajua. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Upofu hauna siri.
Nilimsikia akiongea na Tarish.
Tarish anasemaje?
Sijui amekufa, sijui yuko hai. I just don't know.
Donald, hivi unaongea kitu gani?
Mwanangu, unajua mimi najivunia sana uwepo wako. Sasa na jambo langu nataka ulizingatie. Nimekaa mie na shangazi zako, mama zako wadogo, wajomba zako, wababa zako wakubwa. Umefika wakati sasa hivi mwanangu, na wewe uoe, uwe na mwenzio.
Mama, hicho unachokisema ni kweli, lakini sio kwa sasa.
Ah, kwa lini? Unataka mpaka uzeeke? Eh? Unapata watoto ushakuwa jitu zima na mimi nishakuwa kizee tena, tunakufa hata wajukuu hatujawaona. Ah. Hapo ulipo babangu, kinachokuzuia kitu gani? Wakati una nyumba nzuri, una gari, maisha ndo kama hivyo. Ha, kitu gani kinachokufanya usioe mapema saizi?
Mama, sio kama sihitaji kuoa. Ninachohitaji unipe muda. Kwa sababu nataka nijue kwamba anamuoa nani, ana tabia gani, na sio mbaya hata kama nikijua tabia za kwao. Kwa sababu siku zote mama, unajua ukitaka kulenga vizuri upunguze ukubwa wa jicho lako.
Mpaka zabibu ziive. Ah, mwanangu. Hapa mimi nilitizama lakini nikasema Irene alikuwa mwanamke mzuri wa kumuoa. Lakini kwa sasa haiwezekani.
Nini?
Haiwezekani, nakwambia mie, haiwezekani. We hujui ugomvi wa familia au hulizingatii hilo? Sasa hivi wakati sahihi, kaa utafute mwanamke gani ambaye utaweza kumuoa. Tunakusubiri kidogo.
Hivi wewe Boka, hii tabia ya kuleta wanawake humu ndani itaisha lini? Alafu mimi si nikushakukatazaga wewe kwamba sipendi ulete wanawake zako humu ndani.
Unajua baba, mimi bado sijakuelewa.
Kwani usichokelewa hapo wewe ni nini?
Mimi
Sinaongea na wewe.
kuleta mwanamke humu ndani?
Alafu sasa isitoshe, hao wanawake wenyewe unawaleta ni wanafunzi. Hivi huoni kama hiyo ni kesi? Huoni kama unanitafutia mimi matatizo? Yaani nitakuwa naenda mahakamani, naenda narudi, naenda narudi kwa upuzi wako wewe. Kweli?
Unajua mi baba, mpaka dakika ina tafakari hapa najiuliza maswali. Lini ambao mimi nimeleta mwanamke humu ndani? Saa ngapi nimeleta mwanamke humu ndani? Na hizi taarifa amekupa nani?
Kwani ni uongo? Si watu wanakuona?
Sasa hizi taarifa amekupa nani kwamba mimi nimeleta mwanamke humu ndani?
Haya, rafiki yako James. James anakuongopea wewe?
Kwa hiyo Jonas ndo amekupa hizi taarifa.
James anakuongopea wewe?
Unajua nimekaa hapa na tafakari najiuliza maswali. Yaani Jonas kuniona mimi naingiza mwanamke humu ndani. Mimi naingiza mwanamke humu ndani.
Kwani uongo? Si wanakuona?
Unajua huyo mtoto baba, kuna kitu ambacho mimi ananitafuta. Nakwambia ukweli, Jonas kuna kitu ambacho mimi hapa nilipo ananitafuta. Na huyu mtoto anautaka, si bure. Na kwa sababu anautaka, basi mimi nitampa kile ambacho anachokitaka. Yesu ndio amekuja kukuambia kwamba mimi naingizaga wanawake humu ndani.
Kwa maana wanakuongopea.
Si hawezi kuniongopea. Subiri uone, muda sio mrefu utaona. Subiri.
Ni kweli, lakini sio kama wanakusingizia. Ibo?